Historia ya magenge duniani imetofautiana kutokana na nchi na nchi. Kwa Afrika, South Africa ndio imeongoza zaidi kwa kuwa na magenge mengi. Tukienda nchini Marekani, hii ni nchi ambayo imekuwa mfano bora wa kuigwa na magenge mengi duniani kwa sababu chimbuko la magenge mengi yameanzia kule. Na hii ilitokana na kutokea kwenye kipindi ambacho kulikuwa na usawa, hakukuwa na usawa kati ya watu weusi pamoja na watu weupe. Hivyo watu weusi walikuwa wakijiunga katika vikundi mbalimbali ili kuweza kujiokoa endapo watakutana na ubaguzi au na vurugu zozote zinazoletwa kutokana na kala zao. Kwa sasa Marekani kuna makundi mengi sana, magenge mengi sana, lakini magenge ambayo ni makubwa ni magenge mawili tu, na magenge haya hayapatani hata kidogo. Mwanzo yalikuwa ni magenge yalikuwa ni genge moja ambalo yaliungwa na mtu aliyekuwa akiitwa Raymond Washington pamoja na Stanley Williams, na kwa kipindi hicho inasemekana kwamba watu hao walikuwa ni wababe. Kwa hiyo kwa kipindi hicho ukiwa mbabe ndipo unapata wafuasi wengi, ndipo historia ya magenge ikaanza kukua. Lakini baadaye Raymond alikuja kuuawa kwa risasi, na ndipo magenge hayo yakaanza kupoteza mwelekeo na mwisho akajikuta yakiwa tofauti na yakitofautiana katika itikadi pamoja na kufanya kazi kwa pamoja. Magenge haya ni Bloods pamoja na Crip. Magenge haya yanasifika sana au yanatambulika kutokana na staili za uvaaji pamoja na staili za uchezaji. Ukianza na kundi la Crip, hawa wana alama zao za vidole, lakini pia alama kubwa inayowatambulisha ni mavazi yao ya rangi ya blue, ambapo watu hawa wanavaa bandana zenye rangi ya blue, hawavai rangi zingine, wanavaa rangi ya blue kuonyesha kwamba wao ni Crip. Lakini pia watu hawa wanapatikana maeneo mengi sana ya Los Angeles Kusini, katika eneo la Compton ambako ametoka msanii Kendrick Lamar. Lakini tukija kwenye kundi la Blood, hawa pia wako huko huko California, California ya Kusini. Wenyewe hawa wanavaa nguo za rangi ya nyekundu, ikiwemo bandana zenye rangi nyekundu. Na watu ambao na kuna baadhi ya wasanii ambao wamekuwa wakionekana kufanana itikadi na watu hawa Bloods, ambao ni The Game amekuwa akionekana akiwa anavaa sana bandana nyekundu, Lil Wayne pamoja na Cardi B, lakini bila kumsahau Young Thug. Lakini kutokana na watu hao, wasanii hao kujisifu kwamba wako katika magenge hayo, magenge hayo yamesema kwamba hawa ni magenge ya studio na si magenge ya mtaani kama walivyo wengine. Na tukumbuke kwamba hakuna ruhusa ya genge moja kuingilia mpaka wa genge lingine. Wakati serikali ya Marekani imeendelea kuweka mipaka ya kijiografia na magenge haya yamejiwekea mipaka yao, ni vibaya sana kwa mtu wa genge moja kupita katika genge jingine akiwa amevalia nguo za genge lao. Kwa mfano, mtu wa Blood hawezi kupita katika genge la Crip akiwa amevaa bandana ya rangi nyekundu au nguo yoyote ya rangi nyekundu. Makundi haya yameenda mbali sana hadi kuathiri baadhi ya watoto. Mwaka 2018 genge la Crip lilikuwa linaongoza kwa idadi ya memba wake wakiwa wamefikia idadi ya 55,000 katika jimbo la California. Lakini pia kumekuwa na udahili au kujiunga kwa vijana wengi wa umri mdogo, kwa sababu kuna changamoto kubwa. Usipojiunga kwenye magenge haya utakuwa ukionewa na kupigwa sana mitaani. Magenge haya yanafanana kitu kimoja tu katika utendaji wao wa kazi. Wote wanajihusisha na masuala ya mauaji, madawa ya kulevya pamoja na kucheza kamari zisizoruhusiwa nchini Marekani. Lakini pia magenge haya yamekuwa yakifanya uhalifu mbalimbali kama vile kupola kwenye maduka mbalimbali na kujihusisha na kusafirisha vitu haramu. Magenge haya yameshindwa kudhibitiwa kutokana na kwamba ni watu weusi, na hivyo kumeonekana kuwa polisi wengi wa Marekani hawatilii mkazo, hawatilii maanani masuala yanayohusu polisi au yanayohusu magenge ya watu weusi. Vurugu huonekana kuwa kubwa pale ambapo moja kati ya magenge haya yataweza kugombana yenyewe au moja kati ya magenge haya yatahusika na kifo cha mtu mweupe nchini Marekani. Licha ya kuvaa mavazi yenye rangi zinazoweza kuashiria kwamba mtu fulani yuko kwenye kundi fulani, makundi haya yamekuwa na staili za kucheza pamoja na staili za kuweka vidole, ambazo staili hizi hutumika kutoa taarifa, je, kama kuna furaha, kuna ugomvi au kuna polisi wanakuja eneo hilo. Lakini pia kuna makundi mengine yamekuwa yakifikia hatua ya kubadili lugha zao. Kwa mfano, kundi la Crip hawatumii neno lolote lenye neno B. Kwa mfano, anataka kusema boy, atasema koi au atasema kazi, hawezi kutumia neno lolote lenye herufi B. Na hii ni kuonyesha ni jinsi gani kwamba hawapatani wala hawapendi kitu chochote kinachowahusu genge la Blood. Ili kufahamu na kujua vitu vingi kuhusiana na magenge pamoja na vitu mbalimbali duniani, tafadhali naomba subscribe, lakini pia usisahau kugonga like na kutoa komenti yako kuhusiana na magenge ya nchini Marekani.